Kufanikiwa inategemea na nini? Na agano. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo agano linafungua mlango wa uhusiano wa karibu kati ya Mungu na mtu au watu. Mfano, agano la Ibrahim, Mungu aliahidi kumbariki Ibrahim, kumfanya kuwa taifa kubwa na kumpa nchi. Agano hili limeweka msingi wa taifa la Israeli. Yaani taifa la Israeli mpaka sasa hivi lipo kwa sababu ya hili agano ambalo Mungu aliingia na nani? Na Ibrahim. Yaani Israeli wateseke, wapige kelele, lakini kitu ambacho kinawaongoza taifa la Israeli ni nini? Ni agano. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hicho ndio kitu ambacho kinaongoza taifa la Israeli, ilo agano. Yaani taifa la Israeli, ndio maana ukienda pale taifa Israeli, jamani, mkienda Israeli watu wote wamefanikiwa. Yaani ukifika Israeli watu wanaoagizia, tutakuja na sisi tufanye tour ya Israeli. Watu wanasema ya kwamba ukifika Israeli hali ya hewa inabadilika, hata yule mtu ambaye hajamwamini Kristo, kwa sababu tu ya agano ambalo baba yao Ibrahim aliingia na Mungu, unakuta kila mmoja amebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Hivi jamani, niwaulize swali, kati ya wazungu na sisi wa Tanzania, wao wapi wanaongoza kwa kuomba sana? Yaani wa Afrika na Marekani, sehemu gani wanaongoza kwa kuomba sana? Eh? Sasa kwa nini mazungu kule yana hela, Afrika tunateseka? Kwa nini? Eh? Kwa nini? Jamani, kwa nini? Brighton, nataka ujibu. Hebu tujibu Brighton. Sio kumtanguliza watu, wametanguliza sana Mungu. Yaani hakuna watu wanaomba wanashangaza kama, lakini kwa nini? Messi, kwa nini? Kwa sababu zetu waliingia. Yaani sababu kubwa ya Afrika hawafanikiwi ni kwa sababu ya maagano. Unajua wale kule wanatembea kwenye maagano ya Mungu pamoja na watu, ila sisi tunatembea maagano ya mababu huko, ingia maagano ya mizimu huko. Haleluya! Ndio maana kwenye maisha yetu mzungu na mzungu anaweza akaingia kwenye partnership ya kibiashara na biashara zikafanikiwa. Mbongo na mbongo waingie partnership hata ya kuuza vitumbua, miezi mitatu sio mingi, wameshagombana, wamevurugana, wewe wa ovyo hauna kitu, miezi mitatu. Kwa nini? Unajua sababu ni nini? Maagano ya kifamilia, mizimu haitaki kufanikiwa. Maagano ya hata kanisa. Unajua kanisa inaondolewa na nini? Maagano ya mizimu. Unajua kanisa linasambazwa na nini? Na mizimu. Ndio maana unatakiwa uingie agano la Ibrahim. Kanisa ili lifanikiwe, inatakiwa liingie kwenye agano la Israeli. Kwa hiyo watembee katika anga la taifa la nini? La Israeli. Ndio utashangaa kanisa linaongezeka. Ila ukiendelea yote yawezekana, pam pam pam, kwa ima likijaa tu likafika 200, unashangaa tu ameibuka mtu amesimama, nina upako kuliko mchungaji. Kanisa linafanyeje? Linatawanyika. Kwa nini? Unajua sio kwamba kaitwa na Mungu, mizimu. Ndio maana watu wengi sisi, yani waga wanainuka, akifika fulani inatokea changamoto, anashuka chini. Maagano ya kimizimu. Utamkuta mzungu huko Marekani, yeye ndani ya muda mfupi tu amefanikiwa. Kwa nini amefanikiwa? Na wazungu ni watu wa uvumilivu. Anafanikiwa kwa sababu yale maagano. Ndio maana ukienda pale taifa la Israeli, hata mtu ambaye hazai amefanikiwa. Mungu yeye anachokiangalia ili ufanikiwe ni ile agano. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu ili wewe ufanikiwe, anachokiangalia, anaangalia agano ambalo aliingia. Haleluya. Jamani, si mnamfahamu mtoto wa Bakhresa?
Akizaliwa na struggle kutafuta hela, anapambana kutafuta hela. Kwa nini? Kwa sababu baba tayari ana agano, na ndio maana akizaliwa watoto wote wanatembelea maagano hayo hayo. Nafikiri sijui kitu akikai, mnanielewa hivi? Naona kama watu wananishangaa ninapozungumzia issue ya maagano. Ni issue sensitive sana, na ndio watu wengi wamekamatwa kwenye engo kwa sababu ya nini? Ya hayo maagano. Kwa ukiona kuna mahala vitu vyako haviendi, maana yake kuna kitu hakiko sawa, aidha kuna agano ambalo haliko sawa, unatakiwa ulitengue. Ni kweli tuna juhudi, ni kweli tuna bidii, ni kweli tunapambana, ni kweli tunaenda, lakini kwa nini hatufanikiwi?